Said don't. Rita, please.
This is mine.
I've said please.
This is mine.
I've said please, Rita.
Okay?
Rita, please. Rita, don't use this thing again. Another day when you are angry, don't use knife for to anyone.
Because you forced me. I told you, Doris.
Don't use.
You don't know me. Huh?
Don't use. That's why you put that knife here to you take knife for me.
You don't me. You don't me, Doris. No. This is not, it's very long time here. I use when I cut my apple, my everything I use. This is not, this is not.
Rita, no, don't. No, this one I will not give it to you, Rita. Because don't use it, Rita, please. I said please. I said please.
Remove your hands.
Yes, okay. I will remove.
Or we will hand. Remove.
No, I will remove.
Remove.
I will remove them.
Okay.
Leave it, Rita, please.
Remove.
I said please, madam.
Remove.
Rita, tafadhali, please.
Remove.
No, Rita, please. I said please, Rita. Rita, no, Rita.
Ouch! Putang ina mo! Hanggat hindi mo binibitawan, hindi ko hindi.
Rita, please. No, no. Rita, I said please. Rita, Rita, you cut my hand. Why? Rita, you cut my hand.
Because you don't want to.
No, leave it.
You see? You see also, you cut my hand.
Leave it. No, I'm because I'm handling it.
Huh?
Rita, you're cutting my hand because of this. Rita, you're cutting my hands.
You cut my hands also, Doris.
No, I didn't cut. I didn't cut you.
Huh?
You are the no.
When I do like this, you cut my hands. That's why I told you.
Bring the knife. Bring the knife then. Bring it here.
See?
See, no, no, Rita.
See? See? See what you do?
This one is too much. Don't, don't, don't.
See? See what you do?
No.
Why you take my...
Oh, hold it.
Hoy, this is mine.
No.
Hoy, this is not...
This one I take.
I will...
No, all of them. I'm taking them out.
Hoy, excuse me. This is mine. Okay? Why you took this one?
I taking them out. Madam, you see the way the Rita is doing to me.
Wow. My brothers and sisters, huyu ni Mkenya mwenzetu, na nikiwaambia Wakenya wenye tuko Gulf countries tunapigwa vita, kupigwa vita, hamtaki kusikia. And that's why I will keep telling you guys, Mutafute ka group, mukuwe munaombeana, mukuwe na siku ya kufast, mukuwe na siku ya kudonate. Munaenda tu munasema kama ni Kiambu County, you just donate some sanitary pads, Munatoa fungu ya 10, Munaombeana hiyo siku mukifast, kwa sababu vitu zingine zinafanyika huku Gulf manze sio za kawaida, eh? Yaani huyu ni Mfilipino, yaani Wafilipino wanafikiria huku ni kwao. Unapata Filipino imekaa huku miaka 10, my friend. Miaka 10 passport ime expire, ameambiwa aende arenew arudi. Ni kama hana kwao. Watu wajinga. Yes. Watu wajinga wanakuanga very stupid. Huyo ni Mkenya mwenzetu, si mumeona amekatwa vidole? Yaani, hebu sikizeni zile challenges tunapitia huku sisi kama Wakenya Gulf. Right now I won't talk about Saudi Arabia at lunch. Allow me to talk about basically Gulf countries. Mkenya utapata anarepiwa, utapata Mkenya anachapwa na Mwarabu. This round naongelelea tu Waarabu. Mkenya utapatwa wakati wa salary, kama ni time ya kupewa salary ikifika anachapwa akiitisha hiyo salary yake. Mkenya atakatazwa kupika. Yani vitu so many shit. Aya, sasa kuna hawa wengine wanajiita Bangladesh, Filipino, Indonesia. Sijui kama Wahindi wanakuanga na hiyo tabia. But kuna hawa vierere vinafikiria huku ni kwao. Mnaona Wafilipino wanakaa huku miaka karibu 10. Mtu ni kama hana kwao. Sasa unakaa kwa hiyo nyumba unalipwa 1500, unafikiria we ni milionea. Hauna akili. Juu umekaa kwa hiyo nyumba for more than 5 years na Mkenya amekuja akakupata hapo maybe ako na 3 months, ni kama wewe ndio madamu wa hiyo nyumba. Yaani unajifanya unakaa chini, Mkenya afanye kila kitu. Eh? Wa Filipino, are you out of your sense? Can you please style up? You need to open your mind. Your medulla oblongata is not functioning.
Wewe Mfilipino mwenye umekata Mkenya wetu vidole, hujawahi patana na Mkenya akufundishe adabu wewe. Yaani mtu anatoa wapi? Imagine, si eti ni Kemboi, sio Kemboi. Watu wako kwa contract. Na si eti ni Mkenya, a Kenyan fighting with a Kenyans. No. This is a Filipino fighting with a Filipino, and this is not the first time. This is not the very, very first time I've heard of such kind of cases. Nimesikia several cases. Mfilipino wamefight na Mkenya. Mfilipino wamefanyana hivi na Mkenya. Mfilipino, I've had, guys, I'm not lying. I've had several cases. Mimi beshte yangu alikuwa Jizan. Walichapana. Kwanza hata madamu wao walikuwa wanashangilia. My friend, nakwambia walichapana na Mfilipino. Mkenya wetu aliwin. Mkenya wetu aliwin. Yani, don't, msiangalie manguo zangu. Saa hii msiangalie manguo zangu. Niko na manguo mingi sana. Mumeona nini? Okay, I was talking to you guys. Best yangu, yani karibu ang'oe nywele ya hiyo mjinga. Yani hawa watu ni wajinga. By the way guys, kama you are coming from, kama wewe ni jadid, you are planning to come to Saudi Arabia, to Dubai, to Qatar, alafu upate hawa watu, afadhali you just quit that house. Hawa watu wameshinda Waarabu wao. Kwanza wewe ndio utakuwa kadama. Ile siku utapata Mfilipino kwa hiyo nyumba, wewe ndio utakuwa kadama. Na unaona utakuwa jadid. How? Wewe ndio utakuwa kadama. Yaani huyo Mfilipino ni kama yeye ndio atakuwa madamu wako. I'm telling you the truth. How? Hey, hey. So kama unakuja, you just, I have a friend of mine, yeye anafanya kwa nyumba, anafanya na Mkisii na Mfilipino Riyadh, na ni nyumba ya royal family. Lakini hapo hao boss wao ni wazuri. Kwa nini? Kwa sababu walisema sasa kama ni best yangu, yeye anakuanga na kazi ya kuosha manguo, kuanika, kupiga pasi. Aya, huyo Mkisii mwingine kazi yake ni ya kuosha vyombo, kuclean kitchen, kuclean sijui what, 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 kupanga dhalaja, vitu kama hizo. Aya, huyu mwingine na yeye ni wa kuosha nyumba, nyumba room zote peke yake. Yaani kila mtu ako appointed na a certain duty. Sasa hiyo hapo hakuwezi tokea vita. Lakini ati nyinyi wawili mko kwa nyumba moja, hamjaambiwa kila mtu atakuwa anafanya hii, maybe we unafanya hii, my friend, nakwambia hapo utaumia. Hey, mimi nasemanga hata kama ni nyumba kubwa aje, afadhali nikae peke yangu, Mfilipino asikuje. Yaani mimi ile uoga nakuanga nayo. Lakini ati uoga. Mimi kwanza naweza kugonga macho. Mimi, hey, mimi najua taekwondo, my friend. Mimi najua taekwondo, lakini mimi, unajua mimi ndo first born wa my mom. So I fear a lot and we are only three. Lakini mimi ile siku mtu ataniguza, mimi kitu ya kwanza, mahali pa kwanza pa taekwondo, yani nakushikanga tu macho. Ha? Kidogo kidogo, kidogo kidogo matiti. My friend, ile siku utafight na The Ivano TV. Yani haka kamtu ni kamtu ka slim tu hivyo, kamtu kanajifanyanga hakajui mambo. Lakini ile siku yani, Hey, taekwondo. Niliendanga shule ya taekwondo, my friend. Eh? Niliendanga shule ya taekwondo. Kwa hivyo, just try the Ivano TV at your own risk. Yani mimi nikatwe vidole zangu na Mfilipino, my friend. Hiyo siku, yani namtengeneza, yani namtengeneza ile ya ukweli, namtengeneza, my friend, namtengeneza kitambo anikate hizo vidole.
Mimi unikate vidole na sijakufanyia kitu. Hey, my friend, yani nitakufanyia kitu in your lifetime utakuwa unanikumbuka. Hawi. Guy. Ndio maana saa zingine mnaonanga nikiwaambia nyinyi wazazi wenye mnaniwatch hapa, fundisheni watoto wenu kuswim, fundisheni watoto wenu kudance, fundisheni watoto wenu taekwondo, fundisheni watoto wenu skating. At least ufundishe mtoto, fundisheni watoto wenu kudance, kusing, eh? Unajua si kila mtoto unamsukumia tu kwa nini? Kwa ati kusoma, kusoma, ati akikosa kufikisha ile pass mark unamchapa. Sio watu wote wako talented kwa shule, kwa masomo. Maybe huyo mtoto wako ako talented na kitu ingine, na you never know. Maybe anaweza kuwa skater, very successful skater. Anaweza kuwa a very successful dancer. Au we. Si, kwa hivyo watu wenye mnakuja huku, at least nimewachanua, nimewachanua, nimewachanua.